Kuna wanaoishi miaka michache na kuna wanaoishi miaka mingi. Wanaoishi miaka michache wanawabeba wanaoishi miaka mingi. Ni kama insurance ya gari, tukikata mimi na wewe na nani. Akipata ajali moja leo yote tunambeba huyu, si wengine tunasubiri tena ukata mwakani. Kipata wewe wote tunakubeba. Tusipopata ajali wote insurance wame post net profit. Si ndio? Kwa hata huku tunafanya uhakiki mara moja kwa mwaka. Taratibu za uhakiki zilikuwa manual mara ya kwanza, manual. Kila mwaka mteja aje, ajaze fomu, aweke picha, aje na picha kila mwaka. Aweke picha, sijui aulete kitambulisho, mtoe kopi. Kila tarehe yake kwa mwaka lazima alete hizo. Ambazo kuna kipindi kwa kunatokea msongamano mkubwa wa wazee hapo chini mpaka unawaonea huruma. Tukaona hapana, hatuwezi kuendelea hivi. Yaani hii mtu hela alishaitumikia, hataki kupata shida wakati wa kuipata leo. Kwa hiyo tulichofanya, tumekuja na utaratibu kutoka mwaka jana wa uhakiki kutumia alama za vidole, biometric verification. Kwa hiyo sasa hivi mwanachama ikifika tarehe yake hahitaji kutafuta picha wala kikorokoro chochote, anakuja anaweka kidole chake kwenye kifaa chetu pale, system na update kwamba tayari kishaji verify na endelea kupokea pension yake kama kawaida. Watu wanatumia mbinu mbalimbali kutafuta taarifa za wastaafu, zile taarifa muhimu. Wakishazipata wanaanza kuwasiliana nao wastaafu wakijitambulisha kama ni watumishi wa hazina, watumishi wa mfuko, watumishi wa TAMISEMI, na kuwataka wafanye vitu fulani. Mwisho wa siku wanawadai hela inaitwa stamp duty au VAT. Sababu wanajua pia watu ufahamu ni mdogo. Sasa tuma 450,000 ya stamp duty ili hii cheki tuingize kesho ulipe milioni 24. Sasa mzee yuko mtaani, pengine kale kakinua mgongo alishaolea bi mdogo kamekata. Akiambiwa kuna milioni 24 anaenda kukopa 400,000 dukani pale anakonuaga vitu. Anatuma kwenye hiyo namba ili apate milioni 24 kesho. Baada ya hapo ile namba haisikii tena wala hata haipata kipigo. Sasa wanaibiwa sana. Tungeomba kwa nafasi yenu muweze kuliongelea hilo, kwa sababu utaratibu wetu wa mfuko, unfortunately sisi tunavyowalipa mafao wanajua taratibu zote zinazofanyikaga, wanazifahamu. Zilijazwa fomu, zikaja ofisini, tukafanyia kazi, tukalipa moja kwa moja kwenye akaunti zao. Leo anaambiwa tume kwenye mobile phone. Hakuna serikali inayofanya utaratibu wa malipo kwa namna hiyo. Malipo yote ya serikali lazima upewe control number siku hizi. Lakini anaambiwa atume pale, alafu unfortunately wazee wetu tena wanaume ndio tunaotapeliwa sana, bahati mbaya sana. Wanaume wengi ndio wanaotapeliwa sana kuliko akina mama. Akishapata simu kama hiyo anaona deal, hata watoto zake hawashirikishi ili wasijue kama anapata milioni 24 kesho. Sasa akishaibiwa ndo anaanza, jamani wanangu nimeibiwa, mimi nadaiwa pale dukani. Umeibiwaje? Ah bwana, unajua watu walinipigia. Mzee, mbona tulikuwa usemi, tulikuona huko bize bize tu jana. Hawasemi mpaka anapoibiwa. Mimi kuna kijana amenipigia sababu yake kaibiwa milioni 8 benki NMB. Na hao hao watu. Alimuona mzee wake huko bize sana siku mbili. Anatoka anaingilia huku, ameingilia huku. Mzee mbona uko bize? Ah, mambo hapa na pale. Hajamwambia. Alivyoibiwa sasa akagundua sasa nimeibiwa rasmi milioni 8, ndio akarudi kulia kwa mtoto wake. Mwanangu, zile mbio za jana zile nimeshaibiwa milioni 8 mwenzio benki. Kivipi? Akajieleza kwamba baba, mimi na ndugu zangu kule ningewapigia simu, mbona uko niambii? Mwanangu zimeshaenda. Sasa tujitahidi tuwaelimishe sana kwamba utapeli wa kwenye mitandao ni eneo ambalo wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu hela mtu, unajua mtu kafanya kazi miaka 35 kapata kahela zake yake, alafu mtu anakuja kuchukua kwa dakika mbili. Inauma, inaumiza sana na watu hawana huruma. Mimi kuna siku mzee mmoja, of course yeye ni mjanja, alipigiwa simu na mtu akaelezwa, akakata simu. Akanipigia yule mzee, mwanangu wewe unapokea pension, kuna mtu kanipigia hivi na hivi, eti ananiambia mimi na madai huko. Mimi ninapokumbuka sina madai yoyote huko. Nikamwambia hebu nitumie namba hiyo, mtu akanitumia, nikampigia, alikapokea kwa nikusikilize. Yaani kaambia bwana wewe mbona unapigia wastaafu wetu na wataka kuwadanganya na kuwatapeli tapeli? Anambia brother wewe tulia, sisi tunaishi sana mjini, tunawaibia sana. Yaani naongea kwa confidence, tunawaibia sana, tunaishi sana, tunaishi mjini vizuri sana. Brother siku tukikutana unaweza ukanywa bia mpaka ufe, sisi tuna hela. Tunaiba kila siku. Kwa hiyo wewe kauka tu. Nikakata simu. Yaani ameongea kwa confidence kama tunawapiga sana na hela tunazo. Sasa you can imagine, hilo ni eneo tuliomba sana mtusaidie kutumia kalamu zenu, kwa sababu wanaoathirika ni ndugu, jamaa na marafiki ambao tunao mitaani, ni wazee wetu, na linatokea kila siku, kama matukio tunayapata kila siku. Maana tuna kesi nyingi hapa Ilala. Sasa wakishatandikwa huku, maana yake sasa sisi hatumo, tulishamlipa hela yake imeenda kwenye account, si ndio?
Amekutana mtu kampigia simu hajulikani, akaibiwa. Yani intervention yetu si ndogo. Tunachowaambia waende polisi, vitengo vya cyber. Kwa lakini wakielewa wakawa hawawezi kushirikiana na wale watu, maana yake tatizo litafanyaje? Litakuwa limekwisha automatically. Nadhani kwa leo tusiongee mengi sana kwa interest ya time, ni hayo. Labda kama kuna mwenzangu kuna jambo muhimu muhimu kabisa, managers mko hapa, nani kama Nande, Mati, Queen, kama naamini kuna jambo katika sababu nyinyi ndio mko kwenye operations, wenzetu na uzito wa kusikia, na wakaribisha kwa dakika moja ili muweze kama lipo. Karibu sana Kinande. Jamani, nawashukuru sana, naomba kwa leo chakula tulichokipata. Asanteni sana.
Nashukuru meneja Bwana Mloe. Kwa kifupi, labda mimi niwafikishe tu katika mafao ambayo tunayatoa. Tuna mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Mafao ya muda mrefu ni yale mafao ambayo mwanachama wetu wakati anaenjoy anakuwa yupo kazini. Mfano, mafao yanalipwa kwa mtu aliyostaafu pamoja na pensheni yake, mafao ya warithi, mafao ya ulemavu, yale yote ambayo mwanachama analipwa anakuwa hayupo kazini. Lakini mafao ya muda mfupi, kuna mafao ya uzazi ambayo kwa muda wakati tumeanza kidogo tulisita kwanza kuyatoa kwa sababu kila mfuko katika mifuko minne ilikuwa na utaratibu wa kulipa. Kwa hiyo baada ya muda tukapata kanuni ambazo sasa tumezitumia. Kwa mwanachama analipwa kulingana na mshahara wake. Kama mshahara unazidi milioni 1, basi kigezo chetu ni kumlipa shilingi milioni 1. Lakini pia mfuko una fao la ugonjwa ambao halikuwepo. Ikitokea mwanachama anaumwa ugonjwa ambao umemsababisha akae katika kitandani zaidi ya miezi mitatu, na ugonjwa huu unatokana na vitu ambavyo havihusiani na kazi. Umepewa kama anasema mwenzangu, umepata pensheni yako au umelipwa mshahara wako, umeenda sehemu imetokea dharura, ikatokea vurugu, ukapata stroke, ukashindwa kufanya kazi labda kwa miezi minne mitano, basi pale mfuko unakulipa malipo yako kila mwezi, kwa maana kwamba kinachotokea mwajiri kwa miezi mitatu anakulipa mshahara kamili, lakini baada ya miezi mitatu mwajiri anakulipa 50%. Wakati unalipa 50%, then mfuko unakulipa 40% ya mshahara, na malipo ya mfuko yote chochote unalipa na mfuko akilipi kodi. Kwa ile 40% ya mshahara, kama mshahara wako ni milioni 1, maana yake ni 400,000, hailipwi kodi. Lakini pia ikitokea kwa watu ambao wana taaluma, umefukuzwa kazi, umeachishwa kazi, mkataba umeisha, basi mfuko umeweka utaratibu wa kulipa fao la kukosa ajira ambao ni 1/3 ya mshahara ambao ulikuwa unaenjoy ukiwa kazini. Niliona na mimi niyazungumzia hayo ili uweze angalau tuweze kuona. Lakini la mwisho pia kuna fursa ambayo haikuwepo katika mifuko. Kwa mfano imetokea umestaafishwa kwa manufaa ya umma, imetokea labda hapo ulipokuwa unafanya kazi hicho cheo kimefutwa, au imetokea kwamba labda umechaguliwa katika uteuzi wa kisiasa. Zamani ilikuwa hakuna, unalipwa tu malipo ya mkupuo, lakini sasa hivi pia tunaangalia muda uliochangia. Umechangia zaidi ya miaka 15, utalipwa malipo ya mkupuo, then baada ya hapo kufika miaka 55 una enjoy pension kama mstaafu wa kawaida. Mimi nizungumzia sehemu hiyo, asanteni sana.
Mimi napenda kuongelea kwamba PSSSF kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna ofisi katika kanda tatu. Kwa kuwa katika historia wengi yamkini wanachama wetu wamezoea sana kuja Golden Jubilees. Lakini tuna ofisi katika ofisi ya Kinondoni ambayo iko pale Millennium Towers, Makumbusho, lakini vile vile tuna kanda iliyoko Temeke. Na pia kingine, tupende tu kuwaelimisha wanachama wetu na umma kwa ujumla kwamba maandalizi ya kustaafu yanaanza unapoanza ajira na sio kusubiri mpaka karibu na kuzeeka ndio watu wanaweza kufika katika ofisi zetu. Kwa hiyo wakati wowote wawe free kuweza kupata taarifa zao. Tunawakaribisha sana.
Nilishatambulishwa, naitwa Queen Edward, kaimu meneja kanda ya Kinondoni. Mimi kwa kuongezea tu pale ambapo Matrida ameongea kwamba kuanza kujiweka sawa, usisubiri kustaafu. Kuna umuhimu sana wa kuhakiki michango yako ile ndio mfuko. Mfuko una wajibu wa kuchukua ile michango ambayo inaletwa na kuwekeza. Lakini na wewe kama mwanachama, naamini wenyewe ni wanachama either PSSSF au NSSF. Lakini unatakiwa uwe unahakiki, je, michango yangu inafika kwa wakati kwenye mfuko? Usisubiri mpaka kustaafu, kwa sababu ni moja ya eneo ambalo linachangia sana kuchelewesha ulipaji wa mafao. Inapotokea kuna michango hailetwi kwa wakati, Tatizo. Kwa hiyo pamoja kwamba mfuko kuna wajibu unafanya, lakini na wewe mwanachama unatakiwa kuhakikisha hivyo vitu. Unajua unapokuwa kazini kufuatilia ni rahisi kuliko unapokuwa nje ya ajira. Ukiwa umeshastaafu unaanza kufuatilia huko nje ni ngumu. Lakini ukiwa mule mule ndani ni rahisi, ni kama vile unafuatilia maslahi yako. Kwa hiyo ni kuwakumbusha tu jamii kwa ujumla na hata nyie, kuhakiki michango ni muhimu sana.
Jina langu naitwa Samson Kamalamo, ni mwenyekiti wa Dar es Salaam City Press Club. Klabu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Dar es Salaam ilianzishwa mwaka 2000 na ikasajiliwa mwaka 2003. Kwa hiyo ina miaka takriban miaka 22. Na bahati nzuri mmoja wa watumishi wenu amepata kuwa kiongozi na muasisi wa klabu hii, Bwana Njaidi. Yeah, tunashukuru kwa hafla hii. Tunaamini ni sehemu ya DCPC kujenga mahusiano na PSSSF. Ninyi mnasimamia mifuko ya hifadhi na sisi kazi yetu ni kutoa elimu na kuhamasisha umma kwa ajili ya masuala ya michango, lakini pia kuhamasisha wastaafu. Mmesema hapa kwamba wamekuwa wanatapeliwa, na hili jukumu letu sisi kwenda kutoa elimu na kuelimisha kwamba teknolojia zinabadilika, umakini unatakiwa. Pia tunashukuru kwa kuja kwenu, tunaamini ndio mwanzo wa milango kufunguliwa. Tutashirikiana na nyinyi na sisi tutakapokuja kwenu tutaomba mtupe ushirikiano unaostahili. Asante.